Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdillah ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ayuha almu'minuna ibadallah, dinuna ya'muru bisitr, hadha huwa al-asl. Enyi waumini waja wa Allah, hakika dini yetu ya Kiislamu inaamrisha watu kujichunga na kujihifadhi na kujizuia kwenda katika aina mbalimbali za madhambi. Kadhalik inatutaka kustiriana baina yetu. Hii ndiyo asili. Fa idha raa almuslim min akhihi shay'an au amran qabihan, Muislamu anapoona kwa mwenzake kitu au jambo baya, walam yakun dhalika min adatihi, na ikawa kitu hicho si kawaida yake mtu huyo, walam yakun dhalika bi'lanin wala bilmujahara, na jambo hilo akawa amelifanya pasi na kulitangaza wala kulidhihirisha, fa innahu yasturu, hakika jambo linalotakikana ni kumstiri ndugu huyu, ma'a nushi lahu wal inkari alayhi, pamoja na kumnasihi na kumkemea kwamba huu ni uovu usirudie. Hii ndiyo dini yetu ya Kiislamu, na hivi ndivyo ambavyo tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mtu akiteleza akakosea, kosa hilo si kawaida yake, si mwenendo wake, wala halitangazi na kulilingania kosa hilo. Jambo la mwanzo, nushuhu walinkaru alayhi wasitru lahu, ni kumnasihi, kumkemea kwamba huu ni uovu usifanye, na kumstiri kwa kuwa ameteleza, si kawaida yake. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, atakayemstiri muislamu mwenzake Allah atamstiri duniani na akhira. Faqala aidan, na akasema pia Mtume alayhi salam, la yastur abdan abda illa satarahu Allahu azza wa jalla yawm alqiyama, hatomstiri mja mja mwenzake kutokamana na jambo fulani alilolifanya lisilokuwa zuri, isipokuwa Allah azza wa jalla atamstiri mja huyo aliyemstiri mwenzake siku ya Kiyama. Hii ndiyo asili katika dini yetu. Amma man jahara bimaasiyatihi wa a'lana munkarahu wa fisqah, ama yule mtu ambaye aliyedhihirisha dhambi yake akautangaza uovu wake na akaupambia. Wa hakadha man taadda dararuhu, kadhalika yule ambaye madhara yake kutokamana na kile anachokifanya hadharani yamehama kutoka kwake na kuwaathiri watu wengine katika Waislamu, bidhunubin wa dhulm, kwa aina mbalimbali za madhambi na dhulma. Fahadha la yanbaghi sukutu alayhi, mtu huyo haitakikani kunyamaziwa wala kuachwa akaendelea na ufisadi wake na uharibifu. Bal la budda min kashfihi wa tahdhiri nnasi min, bal ni lazima kumfunua huyu na kumweka wazi na kuwatahadharisha watu kunako shari zake. Kaduati shirki wa duati albid'a, kama ilivyo hali kwa walinganizi wa shirki na walinganizi wa bid'a. Watu hawa waliojitoa wakawa tayari kuilingania shirki na kuitetea dhidi ya tauhid, na sisi pia ahlu sunnati wal jamaa, bal Waislamu wote tunapaswa kuwa hivi. Hatutakubali jambo hili likaendelea abadan. Ni lazima kila mmoja katika sisi asimame vizuri kukabiliana na watu hawa Wakiachwa hawa wanaiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal hawa ni duatun ala abwabi jahannam, hawa ni walinganizi ambao wanaolingania katika milango ya moto wa jahannam. Hatuwezi kuwaacha abadan, watawaharibu watu wetu na watawaingiza katika hasara watu wetu. Ni lazima tusimame dhidi yao, na hivi ndivyo ambavyo dini yetu ya Kiislamu inataka. Aya ni nyingi, hadithi ni nyingi zikieleza jambo hili. Kadhalika walinganizi wa bid'a kwa aina zake zote, hata kama watazipambia kwa aina mbalimbali za mapambo, baada ya mapambo hayo na hayo wanayoyafanya hayatabadilisha ukweli na uhalisia. Shirki itabakia kuwa ni shirki hata kama itapewa majina mbalimbali yaliyokuwa mazuri. Kadhalika bid'a itabakia kuwa ni bid'a hata kama itapambiwa kwa sifa mbalimbali. Sasa jambo la ajabu ni kuona wale Waislamu ambao wanaosimama na kutaka umoja na usawa baina ya walinganizi wa shirki na bid'a na ahlu sunnati wal jamaa masalafi, na kuanza kuwalaumu masalafi na kuwasema vibaya kwamba ni watu wa fujo, wanaleta furqa, wanawagawa Waislamu. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika hili. Baina ya walinganizi wa shirki na walinganizi wa tauhid, ni nani aliyeleta furqa? Ni nani anayewagawa watu? Kwa sababu watu wote asili ni kuwa katika tauhid. Jambo la kuwa katika shirki hili ni tawi, tena tawi ambalo ni baya. Watu wote asili ni kuwa katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu aliyeleta bid'a, huyu ndiye ambaye kaleta furqa, anawagawa Waislamu. Kwa huyu akemewe, asiachwe. Hasa uadilifu gani huu? Unamchekea mtu wa bid'a, unamsema mtu wa sunna anayekataa bid'a. Ittaqillah, mche Allah. Unapomkemea mtu wa sunna kwa kuikataa bid'a ya maulid na khitma na kutufu katika makaburi na mfano wake, yashtani, unamaanisha nini wewe? Maana yako unaitetea shirki, unaitetea bid'a na kuikataa tauhid, bal na kuiponda na kuikataa sunna. Mche Allah jalla wa ala. Kwa tuchunge ndimi zetu. Kama huelewi mambo yanavyoenda, nyamaza, kaa kimya, usalimike, ila usinyanyue mdomo wako na kuanza kuwashambulia watu wa sunna kwamba hawafai, watu wafuja hawa, rududi rududi. Naam, arrududu min ad-din, rududi ni katika dini na hazitaachwa abadan. Someni Qur'an, someni sunna, kumejaa rududi ndani yake. Ni radi ngapi Allah subhanahu wa ta'ala akawafanyia washirikina ndani ya Qur'an? Au hamsomi Qur'an? Ni radi ngapi kazifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa washirikina na kwa watu wa batil, bal kwa watu wa bid'a. Sasa hawa ahlu sunna wal jamaa masalafi, nini dhambi yao? Dhambi yao ni kutetea dini, kutetea tauhid, kutetea dawa ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo dhambi yao, wakapewa majina mbalimbali machafu. Ittaqullaha ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, inna man jahara bifisqihi, hakika yule ambaye aliyedhihirisha uovu wake, au bid'atihi, au uzushi wake, jaza dhikruhu bima jahara bih, inafaa kumtaja kwa kile alichokidhihirisha katika uovu, duna ma lam yajhar bih, pasina kile ambacho hajakidhihirisha. Kwa mtu yeyote atakayesimama akatangaza uovu wake, ni wajibu kwa watu wote kusimama dhidi yake na kubainisha uovu wake na shari yake na kuwatahadharisha watu dhidi yake. Bali amesema pia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, innal mudhhira lilmunkar, hakika yule ambaye mwenye kudhihirisha munkar, yajibu linkaru alayhi alaniya, ni wajibu kumkemea wazi wazi pasina kujificha. Wala tabqa lahu ghiba, na wala hana ghiba huyu. Kumsema katika hali hii si kumsengenya, Wayajibu an yuaqaba alaniya, na ni wajibu kuadhibiwa huyu na kukemewa waziwazi, bima yurdiuhu, kwa kile ambacho kitakachomrudisha nyuma na kumzuia katika uovu wake. Wayambaghi li ahli alkhair, na inatakikana kwa watu wa kheri, an yahjuruhu mayita, wa muhame atakapokufa. Idha kana fihi rad'un liamthalih, itakapokuwa katika hilo na kufanya hivyo kuna kuwakemea na kuwazuia watu mfano wake. Fayatrukuna tashyi'a janazatihi, waache kusindikiza jeneza lake. Hii ndiyo dini. Tunamkubali mtu na kumpenda kwa ajili ya Allah, na tunamkataa mtu na kumwacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kheri gani wewe kumkumbatia mtu wa shirki, mtu wa bid'a na kucheka naye? Kuna kheri gani unaipata wewe? Mtu anayeharibu dini ya Allah unamchekea, unamtetea, alafu mtu ambaye anayeitetea dini ya Allah, anaitetea na kuihami sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unamuona mbaya eti kwa sababu kachafuliwa kwa aina mbalimbali za maneno ya uongo na dhulma. Hii siyo haki na huu sio uadilifu, bal jambo hili ni katika izalatul munkar, kuwasema watu wa batil ni katika kuondoa munkar, munkari ambayo ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuiondoa. Hatuwezi kunyamaziana katika machafu na mabaya yenye kutuharibia sisi akhira zetu, bal mpaka dini dunia yetu. Haya machafu haya yakiachwa na uovu usipokemewa, ni sababu ya adhabu, ni sababu ya laana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Iogopeni fitna ambayo, uogopeni mtihani ambao la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, hauwapati wale waliokosea peke yao katika nyinyi, bal unawaathiri nyote. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, nafahamuni ya kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Yaqulu Ibn Abbas radiyallahu anhu, idha uqirra almunkar wa sukita alayhi ammahum aladhabu jamia. Utakapoachwa munkar na ukanyamaziwa, sawa sawa ni munkar wa shirki au munkar wa bid'a au munkar wa fiski yoyote, ammahum aladhab jami'an, watu hawa watakumbwa na adhabu wote. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima wa 'amalan mutaqabbala wa du'aan mustajaba. Rabbana ighfir lana wa li shuyukhina wa liwalidina wa li jami'il muslimin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان